Bwana, hii story ambayo tuko nayo leo hapa inamhusu bidada huyu anaitwa Chioma, na hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nishaitanguliza, sasa tuweze kuendelea pamoja. Bidada alikuwa akifanya usafi wa bajaji yake na akaja huyu mkali ambaye si mwingine ambaye ni Dami. Mwanzoni walikuwa ni maadui, lakini sasa hivi wamekuwa marafiki. Akamwambia sasa, sikiliza, mimi nafanya hapa usafi. Dami akamwambia wewe kila siku unafanya, hebu ngoja mimi nikusaidie hata kusafisha hii bajaji. Bidada akamwambia hapana, mimi nahitaji kuweza kufanya mwenyewe kwa sababu ninajua engo zote za kusafisha bajaji yangu. Kwa hiyo nenda tu nyumbani. Jamaa akamtekenya kidogo, bidada akawa ameruka. Yaani siku hizi wanataniana sio kawaida. Mshikaji ikabidi aweze kumsindikiza bidada kwanza aende akapumzike, afu yeye arudi hapo kuendelea na usafi wa bajaji. Akamwambia unaona bajaji hiyo, haya rudi nyumbani. Yaani siku hizi wanataniana sana, ni kwamba tayari wameshakuwa wapenzi, huwezi amini. Ikafika mida ya kuweza kupata msosi, Dami akamwambia Chioma kwamba hiki chakula nimekinunua bei nzuri sana, ni chakula kizuri. Chioma akamuuliza chakula umenunua shilingi ngapi? Umesema nimenunua 20,000. Hapana, lakini rafiki yangu, sasa unachukuaje 20,000 yote chakula? Hiyo 20,000 tungetumia hata wiki hapa. Mshikaji kashazoea maisha fulani hivi expensive, lakini inabidi aweze kujifunza maisha ya kawaida. Bidada alikuwa kabisa hajapenda, akamwambia lakini mimi sijapenda ujue. Akamwambia bwana, siku moja moja inayotumia pesa ikuzoee. Chioma akamwambia matumizi mabaya ya pesa bwana, sio vizuri. Chakula hiki tu 20,000. Akamwambia bwana, hebu zoea bwana, zoea siku moja moja, sio tu unakula miogo miogo karanga. Akamwambia sawa. Akamwambia ndio, nataka siku moja moja unakula vitu vizuri, unafanya kazi kwa ajili yako, unafanya kazi ya nguvu, unataka uwe unakula vizuri bwana. Chioma akawa anasema ila sasa nitafanyaje, ndio ushanunua hivyo. Ni wazi kwamba tokea kipindi kile Dami alivyoweza kufukuzwa na baba yake hajarudi tena nyumbani kwao mpaka leo. Kwa hiyo ni kwamba mshikaji anaishi na bibi hapa, na ndio sasa wanaishi kama ya mtu sasa na mtu wake. Leo hapa alikuwa ni muda wa ameweza kupumzika baada ya kuwa ametoka kwenye shughuli zake zote. Dami alikuwa akijilaumu sana, alikuwa akijiongelea mwenyewe, bibi alikuwa anamsikia tu. Mshikaji alikuwa anasema kwamba laiti baba asingenifukuza nisingeweza kujua maisha ni nini. Mshikaji akawa anajilaumu kwa sababu katika ukuaji wote ameishi maisha fulani hivi ya bata sana, maisha fulani hivi ya geti kali, mtoto wa kuja kujua na gari, alikuwa hajui nini maana ya maisha. Kwa bibi akawa amemuonea huruma sana kwa sababu jamaa alikuwa akijilalamikia mwenyewe. Bibi ikabidi tuweze kumkumbatia, kumfariji. Siku zote unapomkumbatia mtu ambaye yuko katika huzuni, kuna nguvu waga inatoka ndani ya mwili wako, hasa katika roho yako, na inamia ndani yake inamfariji sana. Lakini sasa situation inafanya kuwa ni watu sasa ni wapenzi, sio tena marafiki. Sasa leo hapa bibi akiwa amekaa, kuna huyu jamaa hapa, kama unamkumbuka huyu Bonyenye ndiye msimamizi wa hii nyumba, alikuja hapa lakini kashalipwa kodi yake, na hapa sasa kaja anajiulizisha, vipi za siku, naona siku hizi umezidi kupendeza au unang'aa, nasikia unaishi na mtu. Akaanza kumgusagusa bibie. Chioma akamwambia shida nini? Unataka nini? Kodi yako sasa nishakupa. Huyu jamaa kumbe anamtaka kutoka kitambo tu kama unakumbuka. Akamwambia sikia, nahitaji kidogo tuweze kuongea, kwa hiyo sijui kama utakuwa na muda. Sasa jinsi alivyokuwa anamsogelea bibie, bibie alikuwa hajapendezwa kabisa na hiki kitendo. Akamwambia Bonyenye, sikiliza, sitaki kero kabisa. Bonyenye anazidi kutupia swaga, lakini hapendwi hata kidogo. Hebu niache bwana, hebu niache, shida nini? Niache. Ni kwamba jamaa hapendwi na anaforce tu mchezo. Bibi akamwambia sikiliza, mimi sihitaji mahusiano na wewe na nishakwambiaga tokea kitambo. Bonyenye akawa anaforce, lakini wakati huu, wakati yeye anaendelea kuforce, Dami hakuwepo ndani ya nyumba. Kwa wakati huu sasa ndo akawa anarudi, akashangaa mbona kama mshikaji vipi, akawa amempush pembeni. Unafanyaje hapo? Hivi unatumia akili wewe? Shida ni nini? Kumbe Bonyenye alikuwa na kisu na hapa akawa anamsogelea huku ana kichuma, akawa amemkita bwana. Sasa Dami ni amekitwa kisu. Bibi Chioma anashangaa, hey, inakuwaje tena? Mshikaji mbona akamshambulia mwenzie? Bonyenye baada ya kuwa amefanya ili tukio moja kwa moja akafungua mlango mbio. Bidada akabaki anamlilia mkali, lakini bidada Chioma hakuwa mzembe, ikabidi aweze kuokota simu chap chap na kuweza kuomba msaada. Jamani, naomba nimsaidie, kuna balaa hapa nyumbani. Baada ya kuwa bidada amepewa msaada, siku chache tu mzee akawa amekuja pia kumchukua mkali ambaye ni Dami. Mzee alikuwa ameshaweza kutoka katika biashara zake za kimataifa na mzee akawa amerejea. Mzee alikuwa anaongea na simu na akitoa maagizo makali sana kwamba yule mkali aweze kutafutwa ambaye asi mwingine ni Bonyenye aliyeweza kumsababishia mwanaye hatari. Na mzee alikuwa anasema kwamba isichukue hata siku mbili, huyo jamaa atakiwa awe tayari kashapewa adhabu yake. Bidada Chioma na Dami ni kwamba wamebanana, ni wako Bennett. Ni kwamba mzee alivyoona tu style akaanza kuhisi kuna shida hapa, akawa amewatazama jicho fulani na kuanza kuwauliza, ina maana ndo hiki ambacho umekipata baada ya siku zote ambazo umezunguka, si ndio? Yaani unaishia kupata matatizo, mtoto kama wewe, kwa nini hujielewi? Kwa nini hujitambui? Akamwambia baba, hebu nipe kwanza pole, wewe unajua mangapi ambayo nimepitia. Jamaa huku anaugulia maumivu, lakini bidada yuko naye Bennett huyo kwa ajili ya kuweza kumfariji. Jamaa akasema kwamba baba, nimepata msaada kutoka kwa huyu binti. Akamwambia sawa, haina shida. Basi mzee ikabidi aweze kuondoka hapo na kuwapisha, huku akaendelea kufanya mawasiliano na watu wake. Bwana, huyu mzee ni mtu mwenye pesa, lakini ni mtu mwenye misimamo mizito sana. Bidada Chioma anashangaa tu lile mjengo, jamaa huku ajidekeza, hebu jitegemee kwanza. Bidada akasimama kwenda kushangaa haya mazingira. Hapo kulikuwa na kisanamu kimekaa kama gold hivi. Bidada akasema jamani, kuna watu wanaishi kama wako mbinguni. Jamaa akamwambia hebu tulie bwana, huu ni urembo tu, kaa hapo, mimi mwenzio naumwa bwana, hebu kaa kwanza nibembeleze. Mkali ni kwamba analeta tu masiala na bibie. Lakini sasa swali linakuja kwa mzee. Mzee baada ya kuwa amerudi chumbani akajiuliza, nilimtuma Udami aende kaombe msamaha kwa bibi ambaye ni Chioma, lakini leo anakuja naye ni kama vile ni mtu ambaye yuko naye kabisa na mahusiano. Mzee akawa anatabasamu, lakini kichwani kama vile alikuwa hajalikubali hili jambo. Ni kwamba haiwezekani kijana wake Akaishi na mwanamke wa mtaani, tena mwanamke ambaye hana elimu hata ya darasa la saba. Basi hata kama ni darasa la saba, basi ni darasa la saba B. Yani alikuwa anategemea mwanae aje kuoa wasome wenzie. Akasema okay, ngoja tuangalie huu mwisho wa huu mchezo utaenda kuwa vipi. Leo bidada hapa Chioma pamoja na mkali ambaye ni Dami wako wanaendelea kuenjoy enjoy. Bibi anacheka sana, mshikaji naye pia kashaanza kuikava huku anakula zao popcorn. Yani ni masuala mazuri tu hapo, hawana gabaya. Mzee akawa anakuja, na baada ya kuwa amefika hapa sebleni akawa ameona hii situation. Mzee kiukweli alikuwa hajafurahishwa kabisa na hiki kitu, kumuona kijana wake yuko na Chioma, bidada ambaye ni dereva conductor. Mara zote waga tunaonaga wa mama ndo waga wakorofi, lakini huyu mzee bwana ana misimamo. Akawa ameondoka kwa hasira, ni kwamba hajapendezwa kabisa na hiki kitu. Hii ni siku nyingine tunamuona bidada Chioma pamoja na mkali ambaye ni Dami wako sebleni. Bidada anamwambia inaonekana sasa hivi umelikava. Jamaa anamwambia ndio ndio. Sasa wakati wanapiga story hapa mezani, mzee akawa anakuja, na alipofika hapa akaanza kukosoa, ndio nini sasa hiki ambacho nakula? Dami akasema baba, hiki chakula nakula nimepikiwa na mpenzi wangu. Baba samani, ngoja niwapishe. Akamwambia usiondoke tu, kaa tu hapo hapo. Hiki chakula hutaki kula. Vyakula gani hivi? Sasa mzee ni kwamba ni anakosoa chakula ambacho bibi amekipika na anakiita kwamba ni chakula ambacho hakina vitamini. Ni kwamba mzee ni anamshusha sana huyu mwanamke ambaye ameletwa na mwanae sasa hapa. Ni kwamba mzee anaonyesha wazi kabisa hajafurahishwa wala hajampenda. Sasa hiki kitu ni kwamba jamaa hakukifurahia hata kidogo ambaye ni Dami, lakini bibie pia hivyo hivyo alipatwa na huzuni. Baadaye hapa chumbani mzee anamwambia sikiliza mwanangu, wewe ni mtu ambaye umesoma na unatakiwa upate mwanamke ambaye amesoma kama wewe, hata kutoka kwenye familia kidogo zenye uwezo. Unamchukua mwanamke ambaye hata akamwambia baba sikiliza basi, mimi ni mtu mzima. Akamwambia ndio ninaelewa wewe ni mtu mzima, lakini angalia hata mwanamke ambaye hata yuko na status nzuri. Unachukua mwanamke ambaye tu umekutana naye mtaani, unakumbuka mwenye situation tulioweza kukutana naye mara ya kwanza. Akamwambia baba sasa sikiliza, hili ni chaguo langu. Huyu ni mwanamke ambaye mimi nampenda. Kwa naomba basi uweze kuheshimu mawazo yangu mzee wangu. Ni mtu akamwambia sikiliza, nahisi umepoteza uwezo wako wa akili mwanangu. Huko mtaani ulivyokaa umepoteza uwezo wako wa kufikiria. Sasa haya yote wakati yanaendelea, bidada alikuwa amekuja na akawa amesikia. Akawa anasikia ni kwamba yeye hahitajiki ndani ya nyumba. Jamaa ndo kwanza anamtetea, lakini mzee hahitaji hata kumuona ndani ya nyumba. Haya maneno bidada alivyosikia halisi kama anamkatakata viungo, ni kwamba Dami ndo pekee yake anamtetea huko ndani, lakini mzee hamuhitaji hata kumuona hapa. Bidada baada hapo ikabidi aweze kunyosha moja kwa moja mguu na kuweza kuelekea chumbani kwake. Lakini pia wakati huo pia Dami naye alikuwa anatoka chumbani kwa mzee wake na hawajaweza kufikia hatima nzuri. Ni kwamba mzee hataki kabisa kumuona mwanaye anaendelea na mahusiano na bidada. Kesho yake asubuhi bidada Chioma ikabidi aweze kuondoka mwenyewe, maana anaamini wale wahenga waliosema kwamba akufukuzaye siku zote akwambii toka, bali tu matendo yake na maneno yake unajua kabisa hapa nyumbani huhitajiki. Bidada Chioma ikabidi aweze kurudi mtaani kwao. Sasa leo mzee yuko hapa sebleni anaendelea kutumia vitu vyake kwenye masuala ya laptop, lakini akashangaa kuna kijana wake sasa anakuja huku akiwa amenuna vibaya. Mzee akanajiuliza huu ujio tena vipi, mbona mtu anakuja kwa kasi huku anaitaita sana Chioma, Chioma. Jamaa akawa amekuja hapa. Dami akamuuliza baba, kipi kinachoendelea hapa nyumbani? Akamuuliza kwani ni nini ambacho unachoniuliza? Akamwambia sikiliza baba, usifanye kwamba uelewi. Mzee akawa anamtazama tu akamwambia Chioma simuoni ndani ya nyumba, usiniambie kwamba umemfukuza. Mzee akamwambia naanzaje kumfukuza? Akamwambia sikiliza mzee, wewe ndiye ambaye umesababisha mpaka Chioma ameondoka. Mzee akawa anamtazama jamaa analalamika sana. Akamwambia baba, unataka mimi niishi vipi basi? Ulikuwa unataka niishi vipi? Labda hebu nielekeze baba yangu, kwa sababu nimepata mtu ambaye ananipa furaha na mtu ambaye pia ameweza kunionyesha sura ya maisha ikoje. Kumbuka mzee, ulinifukuza hapa nyumbani na ukaniambia niondoke, na nilivyoenda huko ndo nimejua maisha ni nini. Mshikaji akaona isiwe mbaya, akawa ameondoka. Mzee naye akamnyoshia kidole akamwambia sikiliza, ukienda huko na usirudi tena. Yaani huyu mwanamke hakikisha hapa nyumbani arudi. Mzee ni ana misimamo mikali sana, yeye anaamini katika mafanikio na wala sio kumletewa mwanamke ambaye hana hata elimu ya masters, hana hata elimu ya form 4. Mzee taratibu anatupia zake gahawa huku anaendelea na kazi zake. Sasa tunatoka hapo tunamuona mkali ambaye sasa ni Dami amekuja kwa bidada ambaye ni Chioma, anaomba msamaha sana, amenisikilize sawa. Bidada anamwambia hapana, nimechoka, nimechoka, siwezi kurudi nyumbani kwenu na naomba tu urudi nyumbani kwenu. Jamaa akamwambia basi nisikilize mpenzi, unajua baba yeye ni mzee na hawezi akaelewa vitu, kwa naomba uweze tu kunisamehe, hebu msamehe basi kwa niaba yangu. Akamwambia hapana, kurudi kwenu siwezi kurudi, siwezi kurudi hata kidogo nyumbani kwenu. Mshikaji ikabidi tu aweze kumvutia pumzi bibie na kuanza kumbembeleza. Kumbuka bwana wapenzi. Bibie akawa anatabasamu tu akampiga kisi. Bwana bwana, wapenzi waga wanaga mambo mengi, wanasameheana tu, hasa kama ugomvi wa wahusu wao ni mtu mwingine anauleta, mambo waga yanasaulika mapema. Sasa hii ni siku nyingine hapa mkali alikuwa akiandaliwa na bibie ili aweze kutoka sasa aende akaongea na mzee wake ili aone kama kutakuwa na mafanikio yoyote, kwa sababu mzee aliweza kuwafukuza. Sasa baada hapo akabidi aweze kumwaga bibie na kumwambia sasa tutaonana baadaye, lakini Ni bibie bwana, yani siku hizi kawa sasa mwanamke, kaachana tayari na yale masuala ya kuwa dereva bajaji, yani muda wote alikuwa anapigilia kama mwanaume. Sasa bibi hapa yuko mwenyewe na amekaa ametulia, anamuona mwamba akiwa amerudi. Ni siku sasa zinaendelea kupita. Kumbuka aliendaga kumwombaga mzee wake, lakini mzee aliweza kuchomolea nje. Lakini pamoja na vikwazo vyote haviwazuii wao kuendelea kufanya maisha yao na mapenzi yao kuendelea kunoga. Bidada Chioma akaangalia zawadi ambazo ameletewa na mwamba ambaye ni Dami, akamwambia kwa kweli bibi, nashukuru sana. Yani ni wanaishi maisha yao kupendana, japokuwa hawana pesa sana kivile. Na mzee kwa kweli hapa amegonga mwamba kwa sababu yeye anaamini pesa ndio kila kitu. Lakini mkali leo hajaja kinyonge. Bibi akashangilia baada ya kuona maokoto, akasema huu oga hizo pesa leo jamani zilizozikusanya kwa mtaani sio kawaida. Ni kwamba siku ya leo kipande kimeenda unyama unyama. Ni kwamba Dami siku hizi ndio anapiga zile mishe za bajaji. Chioma akamwambia leta kwanza hiyo. Mimi ndo mhasibu mwenyewe hapa. Leo tunamwona mkali yuko kwenye mishemishe na anaendelea pia kupewa maelekezo. Anambia sema hivi bwana, sema hivi, wateja ndio wanapenda hivyo. Unaambia wewe oya ya kuondoka hiyo ya kwenda, ya kwenda. Huko anazidi kuelekezwa. Akawa na yeye pia anafanya mazoezi. Sasa tayari jamaa kashaanza kuingia kwenye kazi moja kwa moja. Yaani ajali tena yale maisha ambayo ni ya mzee wake. Sasa hapa kuna gari ikawa inasogea huku masela wanazidi kupiga tano nini. Kuna gari hapa ikawa inasogea taratibu. Bila shaka hii gari ni kama vile naifahamu. Hii gari ni ya baba yake Dami. Sasa Dami wakati yuko hapa na masela zake Matingo, mzee akawa anakuja, anashangaa ina maana mwanangu ndio unafanya hizi kazi sasa hivi? Sasa ni kwamba baba yake Dami amekuja hapa na Doli akawa anamshangaa huyu mzee vipi? Ni kwamba sasa Dami yeye wala hata hataki kuonesha kwamba mzee wake amekuja wala anamjua. Mzee akawa anashangaa ni kwamba kijana wake hata mchangamkie. Doli akawa anasema mzee vipi, mbona kama unakuja unatuchola hapa vipi mzee wetu? Mbona kama tukuelewi? Mzee anamtazama Dami lakini Dami hataongei. Lakini bibi ambaye ni Doli akawa anamsapuza mzee kwamba aondoke tu hapa aache kuachola. Amekuja na gari yake anapaki afu anashangaa shangaa. Ni kwamba mshikaji ndio kwanza yani amuoneshi kwamba anamjua wala nini. Huku bibi akawa tunasema mzee vipi? Hakuja kutuletea micholesho hapa, mbona anazingua? Mzee baada ya kurudi nyumbani akaona hivi mwanangu mimi anafanya kazi pale. Yaani sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaita abiria kwenye bajaji. Mzee akawa anajiuliza kwa kweli, laundini imepatikana. Inabidi tu niweze kuwaomba msamaha wala hakuna lingine. Basi sasa siku zikawa zimepita kidogo, tunamwona mkali Dami pamoja na mzee wake, lakini pia bila kumsahau bidada Chioma. Wote wameitwa hapa na mzee leo anakuja kutubu mbele yao huku akiomba msamaha kwa yote ambayo ameweza kuyafanya, akiwaambia kwamba nyie ni watoto wangu wote, kwa hiyo ninaomba tu muweze kunisamehe na muweze kunipokea mzee wenu, kwa sababu mimi ni mwanadamu na nimekosea kama mzazi, kwa sababu nilitamani uweze kufanya kitu ambacho mimi nilichotaka uweze kukifanya, lakini imekuwa ni tofauti. Kwa mzee aliomba misamaha mingi sana, karibia robo tatu na nusu, lakini bidada Chioma alikuwa amenuna mnono kama buku mbili, yani kwamba mzee alimkataa mwanzoni, lakini sasa afanyaje, inabidi tuweze kuachilia. Wakati huo mzee pia anazidi kumwomba kijana wake kwamba amsamehe licha ya yote ambayo ameweza kuyafanya. Kawaida wazee sometimes waga wana machaguo na waga wanaamini katika kile wanachokiamini. Basi mzee akawa amesamehewa na mkali ambaye ni Dami, lakini pia bibi ambaye pia ni Chioma pia akasema mzee tumekusamehe wala hakuna shida. Ikabidi waweze kusimama na kuweza kukumbatiana, kwa sababu ya baada ya kila kitu kinapofanyika, binadamu nataka turudi katika ubinadamu na kuweza kusameheana, kwa sababu maisha kila mtu waga anakosea. Mzee baada hapo ikabidi kusimama na kuweza kuondoka. Lakini sasa kwa wakati huu hapa bibi ambaye ni Chioma na mkali Dami ilikuwa tayari wameshaweza kufanikiwa kupata dalili za ujauzito, na hivyo walikuwa katika nyakati hizo za kuweza kufurahia sasa mimba ya kwanza bibi ambaye ni Chioma. Hii sasa ni siku nyingine Chioma alikuwa akitoka huko na leo kavaa kama mwanamke tena, yani kawaka kinoma noma, amekuja amependeza mshikaji. Wow, jamani umependeza mwanamke wangu. Akampokea na kuweza kumhagi. Ni watu ambao wanapendana sana. Namna walivyokutana sio namna walivyoweza kufikia hatua hii ya leo. Na jamaa aliona nisichelewe moja kwa moja, akawa ameweza kutoa pete moja kali kinoma noma. Bibi akawa anashangaa, hivi unatania nini hii? Akamwambia sio kwamba anatania. Akapiga goti na bibi akashangilia kinoma noma. Akamwambia sikiliza Chioma, utakubali kuolewa na mimi? Naomba unikubalie. Bibi akawa anatabasamu tu. Jamaa anazidi pia kuomba, naomba ukubali tafadhali. Bibi yani anaamini kinachotokea, akasema ndio. Basi kilichofuata ni kuweza kuvalishwa pete. Ilikuwa ni furaha ambayo sio ya kawaida, yani walifurahi kinoma noma. Basi mimi nikwambie kwamba maisha ndio yalienda kuwa hivyo na walikuwa ni watu wenye furaha. Niseme asante kwa kuendelea kwa pamoja na mimi katika sehemu ya kwanza, na hii ni sehemu ya pili. Lakini kama hujaona sehemu ya kwanza, nikukumbushe uende kucheki hapo katika channel yangu, nilishaweza kuitanguliza, na hii ni sehemu ambayo ni final. Asante sana, nikukumbushe kuweza kusubscribe pamoja na kucomment na kulike na vitu kama hivyo. Mimi niseme asante kwa kuweza kuwa pamoja na mimi katika kitu hiki kikali tulichokuwa nacho, kilichosimulia story halisi ya bidada ambaye alikuwa ni dereva bajaji, na maisha yakatukumbusha kwamba maisha siku zote hakunaga kuchagua kazi. Yani kama unataka maisha usichague kazi, kwa sababu kazi ndio heshima yako na kazi ndio heshima ya kila mmoja. Asante sana kwa kuendelea kwa pamoja nami katika kazi hii nzuri tuliokuwa nayo siku ya leo. Niseme uwe na wakati mwema.